Viongozi wa jimbo na mkoa tasimama kwa pamoja kupunga mkono.
Wengine wanahamisha vitu
Naomba tutulie turudi huko.
au hapo kwenye vyombo hapo. Umesikia?
Naomba tutulie turudi huko.
Kaka vipi? Jamaa. Fungua hapo. Naomba nifunikie huko. Huu mlango. Nyumbani. Kweli? Hivi ni pilipili kweli wameweka? Pilipili kweli? Kwa pale kulikuwa ni shida. Machoni.
Makamanda peoples. Peoples. Haya yanaendelea, wale si polisi wale?
Wamekaa kimya, wanaona watu vurugu wametulia.
Eh? Wako polisi wanasaidia hapa? Wanakimbia nao, wanamkimbiza. Wanamkimbiza.
Waamshie.
Na wale kule si polisi, wao wamekaa wanaangalia wakati yanaendelea haya. Ama watulinde ama waondoke, si ndio? Ama watulinde ama wanini? Sasa tunawapa dakika 2 tu hawa polisi. Ama waondoke ama wazingire, uhuni unaoendelea uwanjani ukome, si ndio? Wakishindwa, hatujawahi kushindwa kujilinda wenyewe. Sawa sawa. Na ninaomba kila mtu aweke simu mkononi, kama kuna jiwe pembeni shika. Tutatangaza vita sasa hivi hapa. Tutatangaza nini? Na ushenzi huu unafanywa na mtu anaitwa mkuu wa wilaya. Huyu dozi yake inakuja, tulieni. Sawa sawa. Yes, mkuu wa wilaya, dozi yake inakuja. Sasa wa polisi wamshikilie yule aliyofanya uhuni, warudi walinde. Hatuhitaji simu juu, tunahitaji mawe kila mtu mkononi hapa. Na wa polisi tutawatimua, si ndio? Sawa sawa. Ninaomba turudi mkutanoni. Ninaomba makamanda turudi mkutanoni, tuendelee na mkutano. Sawa?
Kuzua.
Ninaomba turudi tuendelee na mkutano huu. Acha tu. OCD, acha kupiga hawa mabomu tafadhali. Mchukue unayemtaka kumchukua, acha mara moja kupiga mabomu ya machozi kwenye mkutano.
Toka lini kwanza vitu hivi?
Ninaomba turudi mkutanoni. Ninaomba wote makamanda msiwape sababu, rudi mkutanoni makamanda, tuendelee. Asanteni sana, turudi tuendelee.
Hivi hapo kuna haja ya kupiga mabomu? Eh?
Makamanda wote huko turudi tuendelee. Asanteni sana makamanda, waache waondoke.
Sema watu wamezoea.
Waacheni waondoke. Rudi, rudi tuendelee.
Kupiga mawe.
Hakuna kwenda huko. Asiende mtu kwenye gari ya polisi, rudi tuendelee. Wamemaliza wajibu wao, waacheni. Waacheni, wamemaliza wajibu wao, rudini huko. Sawa, rudini, waacheni waondoke. Acha waondoke, rudini huku tuendelee. Sawa? Haya, tuendelee na mkutano, waacheni waondoke. Makamanda peoples! Peoples! Hivi tutashindwa kuendelea na mkutano bila ya wao?
Unaendelea.
Tutashindwa? Tuendelee tusiendelee? Punga mkono juu kama tuendelee. Asanteni sana. Naomba kule barabarani tutoke. Asanteni Tunduma, hamjawahi kukosea. Tuendelee na mkutano sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni, naomba tutulie. Ninaomba sasa tutulie. Ninaomba sasa tutulie sawa sawa. Habipiwi mtu hapa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuna muda mchache, tutulie tusikilizane sasa.
Maelekezo.
Naomba tusikilizane.
Sasa hujanielekeza jinsi ya kutoa humu hivi stendi.
Makamanda, naomba tusikilizane. Dadangu hapo, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Nini bomu ya machozi ndugu yangu hapa? Haya, tushapigwa miaka 5 na sasa hivi tunazidi kunenepa.
Oya.
Eti si tukung'uta miaka 5 tulikonda.
Ongea na Apollo. Apollo umeongea naye? Sasa uhamishe vyombo.
Ndio kwanza tunakuwa handsome, si ndio? Tuendelee, muda ni mchache, naomba utulivu wa mkutano, twende na ratiba tuweze kumaliza. Sasa sasa ndugu zangu, asante sana. Naomba sasa tutulie tuendelee. Asante sana.
Makamanda Peoples, tutulie sasa, tuendelee na mkutano sawa sawa. Mkuu wa wilaya ya Momba amepata majibu yake, sawa eh? Amekuja baadaye tumkaribishe, anataka tumkimbize, sawa sawa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, naomba nimlete mwenyekiti wetu wa mkoa aweze kuleta salamu za mkoa, ataleta viongozi wetu wa kanda ili tuendelee na utaratibu. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, karibu.
Peoples! Makamanda Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Zanzibar, Mheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa viongozi wote wa kamati kuu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa viongozi wangu wote wa majimbo ambao mko mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Makamanda Peoples! Mheshimiwa Mwenyekiti, unavyoona mkutano huu hata kufika kwa watu hawa, kazi iliyofanyika na DC toka asubuhi ni ngumu sana. Aliweka vikosi mbalimbali maeneo ya barabara kuhakikisha wanaozuia watu wasije kwenye mkutano huu. Sio kawaida yetu kama Tunduma. Kwa kama wageni, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kwamba hatukujipanga, ila ni kwamba huu mchezo tumeugundua wakati tayari muda umeshaenda sana. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipende kuwashukuru wananchi kwa kufika kwenye mkutano pamoja na vitisho vyote. Niwashukuru kwa kuipenda Chadema, kwa kuipigania Chadema. Najua DC ametumwa kwa kazi maalum, lakini hii ni Tunduma na hii ni Songwe, na majibu yake atayapata, kwa sababu anafikiri sisi tunatishwa. Sisi hatutishwi. Tumeshinda magerezani miaka mitano ya Magufuli, hatukuogopa. Tumuogope DC leo huyo? Hatukumuogopa Magufuli aliyetutisha, hatuwezi kumuogopa DC. Kama kuna huko alikotoka alikuwa anachapa viboko watu, sisi hapa hakuna atakayemchapa. Na ameona shughuli yake hapa. Na ashukuru kusema vijana wameamua kuwashika shika kidogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano ni wako, nisipoteze sana muda, muda umeshaenda. Tunakukaribisha mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni mkoa imara kichama, ni mkoa ambao kwa kawaida tunaweza kusema ni hazina ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakukaribisha Mheshimiwa Kanda. Mimi sina mengi ya kusema, muda umeshaenda. Nikukaribishe katibu wa kanda uendelee na itifaki zinazoendelea. Asanteni sana.
Asante sana Tunduma Peoples, Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda pamoja na viongozi wote mliopo, kwa sababu muda umekimbia, salamu zitatolewa kwa makundi ili mwenyekiti taifa apate muda wa kuzungumza na wananchi wa Tunduma. Lakini kabla ya salamu hizo, naomba niwatambue wenyeviti wa mikoa mbalimbali. Mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, naomba usimame upunge mkono wananchi waweze kuona. Asante. Lakini pia tunao wabunge wa wananchi, tunaye Mheshimiwa Pascal Onga, mbunge wa wananchi wa jimbo la Mbozi, naomba upunge mkono wananchi waweze kuona. Asante. Lakini pia tunaye kaka yangu Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu, angalau kwa dakika moja nikupe upendeleo uje uzungumze kwa niaba ya wabunge wa wananchi, tafadhali.
Tunduma Peoples! Kama mnavyoona DC amezingua na nyinyi mzingue, sio? Sasa huu ni mkutano wa mwenyekiti na muda umekwenda sana. Sisi humu tutakuja kila siku kufanya mikutano. Wacha hii programu ya kitaifa ipite. Sisi tuko Nyasa, tutaendelea kukomaa mpaka huyu DC atapotea. Ni mtoto mdogo sana, hawezi kutuchokoza. Peoples! Kitu cha msingi, Ni kujiandaa kuing'oa serikali ya CCM madarakani kwa sababu wameshindwa kusimamia hata mambo madogo madogo. CCM wanashindwa kusimamia hata foleni za malori. Hata foleni za malori Tunduma wanashindwa kusimamia ili shughuli za uchumi zikimbie. Hawa watu wamechoka kuendesha nchi, inabidi tuwang'oe mapema kuliko ambavyo tulitarajia. Asanteni sana, Mungu awabariki sana Tunduma people.
Asante sana Mheshimiwa Sugu. Sasa nitawaita wajumbe wa kamati kuu kwa angalau dakika 2 waweze kutoa salamu zao. Na hapa naomba nianze na kakaangu Ole Sosopi, mjumbe wa kamati kuu, angalau kwa dakika 2 uweze kusalimia.
Peoples! Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyekiti wa Chama Taifa, naibu katibu mkuu, itifaki nyingine zote zimezingatiwa. Ndugu zangu wa Tunduma, nakumbuka mara ya mwisho tulikutana viwanja vya pale katikati ya mji tarehe 24 ya mwezi wa pili. Leo tarehe 21 mwezi wa 10 tumerudi tena. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo wameendelea kukiunga mkono chama chetu. Nakumbuka niliwaambia kwamba kuna Tanzania na kuna Tunduma, na mmeendelea kuonyesha ustadi mkubwa na ukomavu. CCM wameshindwa kuwashawishi, kuwaunga mkono. Kila siku wanabadilisha madisi, wakuu wa wilaya kila siku wanashindwa kupambana namna ipi bora ya kuwasaidieni na kuwaletea maendeleo. Endelee kupambana hivyo hivyo, msiogope. Hawa manyang'au muda wao umekwisha, na si muda mrefu tutakwenda kuwaondoa madarakani. Peoples, weka kidole kama mimi. Chochote nitakachosema tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa 2024 2025. Hawa wanahitaji adhabu ya box ya kura, sawa? Weka kama mimi. Chochote nitakachosema sema mboko, sawa? CCM, madiwani wao, wabunge wao, rais wao, DC wao, mkuu wa mkoa wao, polisi wao. Mungu awabariki sana.